Hakika hili sio sakata linaloumiza tu, kusikitisha na kuhuzunisha, bali ni zaidi ya sakata linaloshtua na kuogopesha kabisa. Kitendo alichofanyiwa binti huyu ni kitendo kikatili, kibaya na cha kinyama kabisa, kisichofaa tazamika kwa macho ya kibinadamu mwenye moyo wa nyama. Ingelikuwa ni amri yangu, basi waliomfanyia binti huyu ukatili mkubwa kiasi hichi, ningetamani watolewe hadharani, wapigwe mawe mpaka kufa, kama enzi za Yesu. Ni kitendo cha hatari, ni kitendo cha kinyama, ni kitendo kisichofaa tazamika na kisichotakiwa fumbiwa macho. Tumeona watu mbalimbali ndani na nje ya nchi, taasisi mbalimbali kuitaka serikali ichukue hatua kali kwa waliohusika kumfanyia ukatili ule binti yule, na hatimaye serikali imeingilia kati sakata hili. Nikukumbushe mtazamaji wangu usubscribe, usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baadaye hapo itakujia kengele, ibonyeze na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Kwenye mitandao ya kijamii kumesambaa vipande mbalimbali vya video vikionyesha binti mmoja mkazi wa Dar Temeke, mtaa wa Makangarawe, Msakala, akifanyiwa vitendo vya kikatili kwa kuingiliwa kinguvu, kubakwa na kulawitiwa na wanaume watano waliokuwa wanamuingilia kwa zamu kinyume cha maumbile, huku akimrekodi video. Wanaume hao watano inadaiwa ni askari wa jeshi na inadaiwa wamemfanyia binti huyo vitendo hivyo vya kikatili ikiwa ni adhabu wanayompa binti huyo kwa kosa la kutembea na mume wa bosi wao ambaye ni kapteni wa jeshi. Inadaiwa binti huyo alitembea kimahusiano na mume wa mwanamama kapteni, na kisha mwanamama huyo kapteni ndio akawatuma askari hao wa jeshi wamfanyie unyama huo binti huyo. Video hizo zilionyesha pia binti akirekodiwa huku askari hao wakimuhoji na kumwambia amuombe bosi wao msamaha kwa kutembea na mume wake, na binti akawa anaomba msamaha. Pia video hizo katili zinaonyesha askari hao wakiwa uchi wa mnyama wakimuingilia kinyume na maumbile binti huyo, huku wakimtishia na chupa na kupokezana. Kinachoumiza zaidi binti yule, kuna mahali alionekana hata akiomba maji ya kunywa na hakupewa, bali waliendelea tu kupokezana kumlawiti. Baada ya video hizo kusambaa, walijitokeza watu mbalimbali wakionyesha kusikitishwa sana kwa hilo na kuitaka serikali ichukue hatua haraka kwa vijana wale waliotajwa kuwa ni wajeshi wa bakabaka. Watu wengi wameitaja serikali, haswa rais, kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kupewa adhabu kali stahiki bila kuogopwa au kutokamatwa kisa ni wanajeshi. Baadhi ya waliotaka hayo alikuwa ni meya wa zamani wa Ubungo, wanaharakati mbalimbali na taasisi mbalimbali. Wengine tofauti na hao waliotaka wahusika wachukuliwe sheria kali ilikuwa ni taasisi ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambacho hicho kimetoa tamko. Akiongea akiwa Dar, mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga amesema wamehuzunishwa sana kwa ukatili huo na wanataka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mikono wa sheria. Ukiachana na hao, pia chama cha mawakili Tanganyika TLS nacho kimetoa tamko na kutaka hatua kali na za haraka kuchukuliwa dhidi ya waliofanya tukio hilo. TLS wamesema kitendo hicho sio tu kinyume na kanuni bali pia hakiendani na maadili na tamaduni zetu Tanzania. TLS wamekemea vikali kutoa wito kwa jeshi la polisi kuchukua hatua sahihi za kisheria kuhakikisha wahalifu wa tukio hilo na waliofanikisha wanakamatwa na kupelekwa mahakamani. TLS wamesema wapo tayari kushirikiana na vyombo vya kisheria kuhakikisha wahalifu wanapelekwa mahakamani. TLS imeahidi ufuatiliaji kila hatua mpaka kuona sheria inafuata mkondo. Lakini vile vile wakili msomi Peter Madeleka yeye alijitokeza na kumwambia mkurugenzi wa mashtaka DPP ikiwa ndani ya masaa 24 atashindwa kuwapeleka mahakamani wahusika, basi yeye atawapeleka kwa fedha zake binafsi. Kufuatia hayo yote, Agosti 5, msemaji wa jeshi la polisi alijitokeza na kutoa taarifa kwa umma Kwa kusema kwamba jeshi limepata taarifa ya tukio hilo na tayari wameanza kufuatilia na kuwasaka wahalifu ili kuwapeleka mbele ya sheria. Lakini vile vile jioni ya Agosti 5 tukapata taarifa kutoka kwa serikali juu ya hili. Taarifa hiyo ilitolewa na waziri wa mambo ya ndani na nchi, Waziri Maswani, alipohojiwa na Mwananchi amesema vyombo husika vinaendelea kushughulikia suala hilo kwa mujibu wa sheria, na nukuu, tupo tunajishughulikia mchakato unaoendelea kwa kuwakamata na kuhakikisha tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Hayo alisema Waziri Maswani, ikiwa ni kauli ya serikali.
Tukiwa bado tunafuatilia suala hili la binti kubakwa na kulawitiwa, Jumanne ya Agosti 6, gazeti la Mwananchi lilimtafuta tena waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Maswani na kumuuliza juu ya watuhumiwa wa sakata hili wamekamatwa au la. Maswani ambaye alidai yupo kwa kikao alijibu kwa njia fupi na kusema tu tayari wamekwisha kamatwa. Hivyo kufuatia kauli hizi ni wazi watuhumiwa wale wamekwisha kukamatwa na tayari sheria stahiki zitafuatwa ili kufikishwa mahakamani kwa makosa wanayotumiwa nayo.
Hizo ambazo zimetolewa na serikali. Sisi tunakemea kwa nguvu tukio hili, lakini na wewe niachie komenti yako hapo chini, niambie wewe unaona wahusika ni adhabu ipi itakuwa stahiki kwao. Hii ni Yetu News na mimi ni Ray Kavishe.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.